Hii hapa ni taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kampuni ya Apple au tuseme Apple Music, ambayo inahusisha ni chat za mwishoni mwa mwaka, na ambapo wametoa hizi chat katika sehemu mbalimbali za dunia na za Afrika katika nchi kadhaa. Wameanza kuelezea nyimbo zilizofanya vizuri zaidi duniani, kwa mfano the top songs of 2021, kuna nyimbo za most read lyrics ambazo watu walikuwa wanasoma mashairi zaidi, za mazoezi ambazo zimetafuta Shazam zaidi, South Africa, hizi hapa ndo za South Africa, lakini vile vile wametaja za hizi ni Apple Music Top Artists of 2021 South Africa, ambapo unaona wengi ni Wamarekani hapa, lakini pia hizi ni Top Shazam Songs of 2021 South Africa, Top Shazam Artist of 2021 South Africa. Nigeria vile vile wametoa hiyo. Hizi hapa ni za, hii ni Apple Music Top Songs of 2021 Nigeria, ambapo Wizkid ameongoza katika nafasi ya kwanza na wimbo wake Essence na nyimbo zingine hapo. Alafu kwa upande wa Apple Music Top Albums of 2021 Nigeria, Wizkid kaongoza vile vile na Made in Lagos, Davido Better Time, Burna Boy Twice as Tall, anafuatia na Olamide na album zingine za wa Nigeria na zingine za wasanii kutoka Marekani. Apple Music Top Artist of 2021 Nigeria ni Wizkid. Kwa upande wa Shazam Songs of 2021 Nigeria, Jackie Forever. Na upande mwingine sasa huku mwisho wametupa za Tanzania na Kenya. Sasa nakusomea hii hapa ya Tanzania, ambapo utakuwa surprised na nadhani ni kitu ambacho kila mmoja ataelewa sasa, kumbe sio Watanzania wengi ambao wanasikiliza muziki wa Tanzania kupitia Apple Music. Apple Music sio popular sana kwa Watanzania kusikiliza nyimbo, na ndio maana utaona hapa kwamba nafasi ya kwanza katika hizi Top Songs of 2021 Tanzania kwa mujibu wa Apple Music, nafasi ya kwanza ni wimbo wa Olamide akimshirikisha Omah Lay, wimbo unaitwa Infinity. Ngoma ya pili ni K-Star yake Focalistic akiwa na Vigro Deep. Ngoma ya tatu CKay akiwashirikisha Joy Boy pamoja na Kuami Eugene, wimbo unaitwa Love Nwantiti. Nafasi ya nne ni Running to You yake Chike pamoja na Simi. Nafasi ya tano ni In My Maserati yake Olakira. Nafasi ya sita ni Forever yake Jackie. Alafu nafasi ya saba ndo anaingia Mtanzania hapa ambaye ni Darasa akiwa amemshirikisha Marioo pamoja na Nandy. Alafu nafasi ya nane ni Rayvanny akimshirikisha Zuchu Number 1. Tisa wanaendelea tena wa Nigeria ambaye hapa ni Omah Lay na Godly. Alafu 10 ni Davido na Joe. Alafu Essence inafuata ya Wizkid hapa ikiwa hiyo nafasi ya 11. So zinafuata nyimbo zingine, kwa mfano Mang Dakiwe yake Leon akishirikishwa na DJ Obza. Diamond anafuata katika nafasi ya 13. Then 14 yupo Maud Elka Songe Songe akiwa na Hero. 15 ni Vibration yake Fireboy DML. Alafu kuna Love Somebody yake Rotimi, Go Crazy yake Chris Brown na Young Thug. Alafu 18 ni Iyo yake Diamond Platnumz akiwashirikisha Focalistic Mapara A Jazzy pamoja na Ntoshi Gazi. 19 ni Holy Ground yake Davido akiwa na Nicki Minaj. 20 ni Marioo na For You. 21 ni Sukari yake Zuchu. 22 ni Damn yake Omah Lay. Alafu zinafuata hizi 25 ni Mad. Alafu kuna 26 Cheche yake Zuchu akimshirikisha Diamond Platnumz. Alafu nafuatiwa na Otile Brown na Jovio Such Kind of Love. Kuna Bad Influence yake Omah Lay, Baikoko yake Mbosso akimshirikisha Diamond Platnumz. Then kuna Rockstar yake Rodrich akiwa ameshirikisha na Da Baby. Kuna Bounce yake Ruger. Kuna Regina ni yake Otile Brown akimshirikisha Jux. Kuna Dior yake Pop Smoke. Kuna Ginger yake Wizkid akimshirikisha Burna Boy. Kuna Sama Yomuthi yao Black Diamond kwa South Africa hawa. Kuna John Vuligeti ya Mapara A Jazz akimshirikisha Ntoshi Gazi pamoja na Kolano. Kuna Zuchu akimshirikisha Joy Boy Nobody. Kuna Nobody yake DJ Neptune, Joy Boy na Mr Easy. Kuna Lemonade ya Internet Money, Ghana and Don Toliver. Then kuna OK yake Adekunle Gold. Kuna Peaches yake Justin Bieber akiwa na Daniel Caesar pamoja na Giveon. Kuna Omah Lay na Lolo. Kuna Damages Tems. Kuna Medicine Jay Wills. Kuna Bruno Mars na Anderson .Paak, hawa ni Silk Sonic, ni Leave the Door Open. Alafu Nandy anakuja hapa na Nibakishie akiwa na Alikiba. Then kuna Sounds Gasm ya Kerema.
Kuna Number One yake Nandy na Joeboy, kuna Woman yake Rema, Something Different yake Adekunle Gold, Woza yake Mr. Jazz Q, Kabza De Small na Lady Du wakimshirikisha Bokli Woza, The Weeknd na Blinding Lights, Felony yake CK, Miosis yake Sam Smith akiwa na Burna Boy, Alikiba akiwa na vijana wake Abdu Kiba, Keituga na Tommy Flavour, Ndombolo, Zuchu na Litawachoma akiwa na Diamond Platnumz. Alafu kuna Proud of You yake Darasa akiwa na Alikiba, Mood Swings yake Pop Smoke akiwa na Lil TJ, Fire DML Tattoo, Ariana Grande Position, Champion yake Fire DML na D Smoke. Alafu kuna Diamond Platnumz na Anzaje, Ginger Me yake Rema, Nitachelewa yake Ibra, Understand yake Omah Lay, AG Baby yake Adekunle Gold na Nailah Blackman, Kilomita yake Burna Boy, Like I Do yake Fireboy DML, N1 yake Justin Bieber, Montero, Call Me By Your Name, Lil Nas X, For the Night yake Pop Smoke akiwa na Lil Baby na Da Baby. Kuna At My Worst yake Pink Sweat akiwa na Kehlani, Anajikosha yake Harmonize, Popstar yake DJ Khaled akiwa na Drake, Fem yake Davido, Jealous ya Fireboy DML, DJ Tunes, Pami akimshirikisha Wizkid, Adekunle Gold pamoja na Omah Lay, Burna Boy On The Low, Sauti Sol Suzana, Joeboy Call, Holy yake Justin Bieber akiwa na Chance the Rapper, The Best yake Davido akimshirikisha Mayorkun. Kuna MFR Souls, wimbo unaitwa Amakiniki na hawa aliwashirikisha. Then kuna Lewis Capaldi, Someone You Loved, Joeboy Sip ambao ni jina jingine ya Alcohol, Sauti Sol, Female Love, Better yake Khalid, No Stress yake Wizkid, alafu Justin Bieber Loved by You akiwa na Burna Boy, Conboi Kanabino ameingia bwana kwenye hizi charts na Till I Die imefanya vizuri sana, ndo mwana hip hop pekee kutoka Tanzania ukimtoa Darasa ambaye of course unajua Darasa yuko katikati. Conboi ameingia hapa. Rora yake Ricardo Banks, kuna Whoopty yake CJ, JJ yake Diamond Platnumz, Kizz Daniel na Cesari akiwa na Phil Keys, alafu kuna Otile Brown, Dusuma na Medi. Kuna Fireboy DML, Ellie, Fireboy DML tena, What I Say, Davido and Chris Brown, Blow My Mind, Giveon Heartbreak Anniversary, Joeboy Lonely pamoja na Mario akiwa na Tyra ICU na Abba Bia Tam. So hizo ndo nyimbo ambazo ni nyimbo zilizosikilizwa zaidi, top songs of 2021 Tanzania, nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi Tanzania kwa mwaka huu 2021. Na umegundua kwamba wa Nigeria wametawala hii orodha na kuna nyimbo za wasanii wachache kutoka Tanzania na vile vile kutoka Kenya na Marekani pia wamejaa humu. Na hiyo inaonyesha kwamba hii platform kwa hapa Tanzania watu hawaitumii sana kusikiliza nyimbo za kibongo. Watu wanasikiliza zaidi kwenye Boomplay, wanasikiliza zaidi kwenye Boomplay, Audiomack na YouTube. Unaona, hizo ndo platform ambazo Watanzania wanasikiliza zaidi nyimbo. Ndio maana nyimbo chache sana ambazo zimefanya vizuri mwaka huu katika platform hii ya Apple Music. Sio jambo la kufurahia. By the way, Apple Music ni platform inayoheshimika sana. Kwa hiyo ni vyema kabisa kuona siku moja tukiangalia list ya nyimbo ambazo zinasikilizwa hapa Tanzania zikiwa zimejaa na Watanzania peke yake, wengi zaidi, inakuwa inapendeza zaidi, au sio? Lakini ndio hivyo, muziki ndio ulivyo. Muziki bana sio kitu cha kumlazimisha mtu asikilize muziki ambao hajisikii kusikiliza. It's very democratic. Mtu anasikiliza anachojisikia katika platform anayojisikia. Huu ndio ukweli kutoka wao wenyewe Apple Music. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.